Ilikuwa hizi story za housing, eh? So affordable housing. A few weeks back kulikuwa na story ya Ng'ang'a akiambia ule mother,
Ule mother ati asikuje kwake, ati anamfukuza.
yeah. But sasa kumekuwa na hizi quotes zile zimekuwa zikitolewa. So kuna quote fulani ya 2023 juu ya the housing fund contribution, eh? Huu ni ule Hinga, Charles Hinga alisema the housing fund contribution is not a tax but a saving.
Huyo PS wa house.
It confers a direct right to either get an affordable unit or after 7 years, if you don't want it, we give you back your money plus return. So I guess that means plus returns, eh?
Nice, eh? Hiyo ni saving vizuri bana, si ndio?
Yes. Yeah. Na hii ilikuwa zile siku, unakumbuka ile siku kwa time ameenda kudo press conference akiwa State House akitry kuexplain this and he was sweating. Eh?
Interest rate is silent. And the reason why interest rate is silent is because the minute you give guaranteed interest rate, I don't know where you get the guaranteed interest rate, okay? You create an obligation which is almost like a debt, okay? So even when you join these money markets where you're for unit trusts, they don't give you a guaranteed return, okay? But they keep on reporting and telling you this is how our fund is performing and so on and so forth. I think every month they show you which
So like hii housing fund imekuwa ni confusing sana because one minute they tell us we can get back our money, yeah, we can get returns, we can get, and then the next minute wanabonga.
But ni ngori. Unakuja una change story.
Yeah.
Kwanza hiyo Hinga, kwanza hiyo video sikuwa akiexplain ati hiyo housing levy market returns, eh? You know you don't need those many papers to explain something. Unaona vile amekuja ni kama mwalimu wa physics daro, eh?
Yeah.
Mapapers zimeshikwa hapa, handkerchief hapa, ako like you lying, you need knowledge to lie. There's an art of lying.
Yeah.
Angalia venye Ruto upiga. Huwezi like huu kijana huwezi unless afanye ile yake ya mdomo ya Otherwise ai hakuna kusweta, hakuna kubabaika, words na flow. Sasa Hinga naingia game ajui, una sweat, una mapapers, una nini, unajaribu kuexplain kitu wenyewe hata wewe mwenyewe uelewi.
Yeah, hapa aliingia. Alafu pia sasa wameleta huu madha anaitwa nani?
Huyo Alice.
Alice Wahome. Ye pia alienda kwa Fixing the Nation. Alafu pia akaongea tu, yani ni kaa stories tu za jaba bado.
The low income.
The income of the low income. You see, this money is not supposed to give you a house. It's basically the offtake. It's basically the money that is helping us build the house. But then after that, it is you who actually pays for that house. You understand? We are not building and giving you. We are building, giving you for you to maintain it as by way of rent. You know, in a way, it's like a tenant purchase. So if you rent to own, it's a tenant purchase.
Like a rent to own.
So if really you feel you can strain a little and take the 2-bedroom one, nobody will stop you, which is also affordable and sustain, you know, and also, you know, given on terms that are still very easy, because we are talking about 4,700 and 7,000 a month.
So hii kitu ni confusing sana because one minute they sell it at this affordable rent to own.
It's a saving scheme.
The next thing ni hiyo rent ni between 7,000 and so it's so confusing, and you have to wonder what does the government get in all this, because I'm sure gava ikikam iambie tu wa Kenya ni aje, we toa the maximum amount of money unaweza toa per month for this housing project and we guarantee you a house. I think they'll collect more money than
Watu watatoa. The way. Si ndio? Hii ujinga unafanya.
story ya tax.
Mwambie, the thing you can always tell when something is off. When the goalpost inashinda imechange, eh? Juu si unajua ngolo za kijana anataka kukuosha do zako.
Yeah.
Leo ataka mna story, kesho kuchapia hivi. Ukimuuliza kesho, rada ulisemaje ile ingine? Akukuja change sana anasema, sikumaanisha, nilisema hivi. Hiyo housing levy ni hivyo. Like unaona hii ni con inakam. Mara ya kwanza akakwambia ni saving, ati after sijui 7 ama 4 years utarudishiwa do yako. Mara pili akakuja kusema ati hii pesa wenye wana contribute ndo watapewa nyumba.
Yeah.
So sasa hizi tena Alice anakuja anasemaje, Ashley, hata ukitoa imaanisha guaranteed a house, inamaanisha unatupatia pesa tutajenga, lakini tena ukuje ununue.
Umetusaidia.
Like government ifai kuwa kwa business ya kutengeneza nyumba tena kwanza kurentisha. What the government should do ni simple. Create a good conducive environment that private sector yenyewe real estate watakuja wajenge nyumba, wa subsidize production, manufacturing cost, watu wakuja watengeneze nyumba, na hizo nyumba zote zitakuwa chini juu uli Production cost, utapunguza electricity, ukapunguza labor nini, like ndio watu watakuja wapate nyumba ni affordable.
Yeah.
Sasa hapa msee unakuja unaambiwaje, wewe chukua one bedroom na hii one bedroom utalipa zio deposit ya 500K ama 200K, alafu from that utalipa rent juu for 20 years ndio uown hiyo nyumba. Sasa 20 years unalipa rent ndio uown nyumba aje sasa?
Alafu ukilose, unajua ukilosigi job, hakuna hiyo, like there needs to be some form of housing insurance that I'm nalipa hii, but if I've not finished paying, alafu ni lose job, I can still stay in the house.
Bas. You can still stay in the house.
It's because the government knows if you lost your job.
Hakuna.
The government is not there, but hakuna nini.
Yeah, they know. Hakuna.
So hii ni deal tu ya kutengeneza pesa.
Ah, hiyo kitu hapana. Hiyo dini ya kutengeneza dona nakwambia I think itakuwa one of the biggest scandal that itakuja uangalie how much money was spent, how much money was watu Kenya walikuwa charged ama ilideductiwa na nyumba zilijengwa. Kwanza unakumbuka Ruto alisemaje? Watatoa ilikuwa 200,000 units of houses per year. Huu madam Alice alikuja juzi akasemaje? It's impossible to make 200,000 units. Juzi amekuja alisema hivyo I think kwa the same clips amesema ati sasa nyumba wataweza kuwa na make per year ni about 1,000 out of 200,000, 200,000 ni about 1,000 units.
Oh, alisema hivyo? Oh, yeah, okay. Because Ruto anakuanga akisema there are 160,000 Kenyans already employed.
Alikuwa anasema hivyo ati already employed, na inamaanisha ati by the end of this year nyumba zitakuanga ni 200,000 kila pahali. Lakini wanakuja wanasema sasa watakuwa tu ni 1,000 houses peke yake.
So if
Like sasa hiyo pesa yote mnajenga nini?
because if it's 160,000 people already employed and they are making 1,000 houses, that means every house is being made by 160 people. I've never seen such, like that's such high traffic, like 160 people is such a high number.
Hebu sikia.
Hapa ndo utasikia wanaanza kujustify, oh, what about the officials? What about if there are 160 officials dealing with each house?
Bas.
That's too much.
That's too much people. That's too many people.
That's too much. Yeah.
Wase mjengo watu wanaweza kuwa watu kama 500 ama tu watu hata 200 na watasimamisha nyumba ikae tu fiti. Hii inakuanga ni chocha tu kuiba do. Na hiyo story ya hii venye house inaendelea kubadilika, I think itafika point hata wakwambiaje, we can't actually build houses. After wamechukua hiyo do yote wakuja waambie Kenyans we can't build houses, we took your money ndio, but sasa tuwezi warudishie, lakini pia tuwezi tengeneza nyumba.
Yeah.
Juu nakumbuka Ruto pia alikuja akatuambia ati gas itatoka from hiyo pesa ilikuwa 3K 4K, gas itakuwa 500. Baadaye akakuja akichange ati si gas ni mtungi ndio itakuwa 500.
Yeah, yeah.
Hivi ndio hii houses zitakuwa. Unaona inaendelea tu kupungua kupungua kupungua, itafika point waambie we cheki hatuwezi fanya kitu. Tushakula do lakini hakuna keja.
Yeah.
Tutafanyaje?
After there's nothing we are going to do about it. So, yeah.
Hakuna. I think hata hiyo pesa maybe ni part of campaign ya 2022. Juu ile chest watatengeneza na hiyo pesa.
Yeah. Hey, 2027.
Ai.
Yeah, watakulia kabisa.
2027. Ile pesa itakuwa imekuliwa vibaya.
But yeah, kama unatoa housing fund usijali. At least au semanga ni kulipa ushuru ni kujitegemea.
Kujitegemea. Alafu ile keja utalipa rent 7K for 20 years ndio ikuwe yako. So jikaze, jikaze.
Yeah.
Saizi kama uko 20, uko 20 kama mimi. Ukiwa 40 ndio uta own one bedroom pale Mukuru kwa Njenga. So ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Iko nana.
Iko nini?